Ujauzito umeutoa wapi?
Ah, mi hata sijui mama.
Nini?
Si uniambie ukweli uliko utoa.
Unasema hujui?
Sijui.
Naomba niambie ukweli. Naomba niambie ukweli mwanangu. Haiwezekani. Yaani hii kutoka siku mbili nakuta una ujauzito. Niambie mwanangu, ujauzito umeupata wapi?
Mama, mimi hata sijui.
Naomba niambie hii ujauzito umeutoa wapi?
Na anataka kutuzalilisha kwenye ukoo.
Niambie. Naomba uniambie.
Mama, mi sijui.
Mbele ya kaka yako yuko hapa. Naomba uniambie.
Mi sijui mama.
Nakupa dakika 5. Naomba niambie ujauzito umeutoa wapi? Moja.
Ah, mi sijui kweli mama, sijui.
Narudia, naomba niambie ujauzito umeutoa wapi?
Sijui.
Narudia mara ya tatu. Niambie ujauzito umeutoa wapi?
Sasa mama, sumuache kwanza.
Niambie.
Mimi sijui mama.
Sumuache tu.
Hujui? Kachukua vyako toka kwangu. Kama usiponiambia ujauzito umeupata wapi, kachukua vilago vyako toka kwangu na tusijuane.
Mama nisamee, mi sijui sasa.
Siwezi kukusamea, hujaniambia hii mimba umeitoa wapi Lema? Mbona unanizalilisha bado mtoto mdogo, umeshabeba mimba nyumbani Mungu wangu.
Ila mama ukumbuke huyu ni mwanao.
Ndio aniambie hii mimba ameitoa wapi?
Sasa utakavyomfukuza jamani, si ungemwacha tu aje aka.
Nibo akajifunze huko.
Nisamee mama, mimi
Sema hii mimba ni ya nani? Siwezi kukusamea sijajua hii mimba ni ya nani.
nitakwambia.
Aya niambie. Aya niambie mwanangu, ni ya nani hii mimba? Niambie ni ya nani hii mimba?
Ni ya kaka
Kaka yupi huyu?
huyu hapo.
Ay, Mungu wangu. Huyu.
Na nisingesemesha ukweli tu mimi kweli.
Mungu wangu. Huyu. Mwanangu unaongea ni unachoniambia kiko sahihi au?
Ndiyo.
Wewe. Mbona hata sielewi. Huyu au unaigiza? Wewe comedy ya siku hizi?
Ni ya huyo mama.
Kisweta.
Mama, labda sijui nikwambieje tu.
Hivi wewe mtoto, shida umekosa nini dunia?
Sasa we mama angalia.
Umekosa nini? Kisweta, unatembea na ndugu yako.
Sasa mama we na wewe uangalie kweli.
Unatembea na mdogo wako kabisa. Kisweta, hivi nyinyi, hivi wewe una akili kweli? Una akili, unabeba mimba nini sasa nini? Mbona mmenizalilisha? Mbona jamani Mungu wangu? Nzengo mimi nanionaje? Ukoo wangu na familia inanionaje Mungu wangu? Baba yenu amefariki, baadaye nyinyi muishi vizuri, mnimsaidie nini? Mna aibu gani mmeniletea mimi? Aibu gani mtaani mimi?
Ni kaka sasa.
Aibu Kisweta.
Mama we mwenyewe si ndio ulinanili ulivifanya.
Nilifanyaje? Hebu niambie ilikuwaje? Mpaka ukaamua yaani kabisa ukaamua utembee na ndugu yako mpaka na mimba juu. Ilikuwaje? Hebu niambie, ilikuwaje?
Kipindi kile wewe umesafiri mama.
Ilivyosafiri.
Alinidanganya sasa.
Alivyokudanganya.
Akaniambia nisiseme kwa mama.
Wewe.
Sasa mama we angalia, ulitulaza tangia baba yetu nanilia ametuachia na chumba kimoja. Tunalala kitanda kimoja. Wewe unalala huko pembeni umeweka kabazia. Wewe
Hivi wewe unapoongea unaona uko sawa kabisa?
naona mama mimi nilikosea, lakini sasa nyie ndio wazazi ndio mmesababisha, kwa sababu mlikuwa mnatulaza kwenye kitanda kimoja. Ningefanyaje sana na bado ulituambia tusiwe tunatoka hapa nyumbani.
Aya, mmenivua nguo jamani. Yaani ya mwaka.
Mama nisamee.
Mmeniaibisha kabisa. We. Tena kaa kimya hivyo hivyo. We mwanaume mzima unatembea na ndugu yako? Hivi mimi ukoo wangu naueleza nini? Hivi huyo mtoto akizaliwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Baba yake ni sijui nani Kisweta hivyo.
Amna, si tutamuita tu.
Huyu mtoto ataniita mimi nani kwanza?
Mimi sataniita tu kama mjomba tu. Kwani watu si tuna mama,
Hivi unayoongea unaelewa lakini au unabwajuka bwajuka, funga huo mdomo.
ila simeto.
Wewe. Hii mimba hivi hii mimba unaipeleka wapi?
Mama nisamee tu sasa, mimi nitafanyaje?
Si tuito au tuitoe tu.
Wewe. Mna laana kubwa kabisa nyinyi watoto. Yaani mmelaaniwa. Hivi mnajua kama mmelaaniwa?
Kwani tusifanye siri?
Wewe tena unakuwa niko naongea unakaa kimya. Sikiliza. Kachukue kilicho chako, sawa?
Mama nisamee.
Nisikilize.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Na wewe hapa haukai. Siwezi kaa na yaani wewe kachukue vilivyo vyako toka kwangu.
Sikiliza mama, Lakini mama, mimi si nikwambie tu tuvifanye hata si.
Ah! Kachukue vyako.
Kwa atakayejua kama huyu amebeba mimba yangu ni nani? Sasa tumsingizie hata mtu. Mama, angalia sisi ni wanao.
Wanangu mnafanya jamani wote, hata kama tuna maisha ya yani ya kulala chumba hiki, pazia huku huku, haiwezekani mkanivua nguo jamani.
Si uambie sisi.
Haiwezekani. Aibu, aibu, ukoo unanitenga mimi.
Sasa mama, atakayejua ni nani? Atakayejua ni nani? Sisi ungetufanyia siri tu, tukae tunajua mimi ni huyu.
Hebu tokeni hapa, tokeni. Toka!
Kwa ndio
Toka wewe, sitaki mdomo.
umetufukuza
Toka. Ai, Mungu wangu, hii dunia. Ai, Mungu wangu. Mimi baba, hiyo kizazi cha sasa kimekuwaje Mungu wangu? Kweli aibu mimi.
mama, lakini mimi ndio naenda sasa, sijajua kwamba naenda kuishije.
Toka, toka, yani sikutaki kukuona, sitaki kukuona Mungu wangu, sitaki kukuona. Toka Kisweta. Wewe hivi toka kabisa.
Ili
Toka, tawafikiria.
sasa utatufikiria,
Hakuna, tokeni, nendeni huko, mwende mwende. Nyinyi sio watoto. Yaani baba yenu kuwaacha nyinyi mnisaidie, mnaanza kufanya mambo ya ajabu. Toka kabisa, toka, toka, toka. Tena toka mbele yangu.
ila ungefanya siri, kwani kuna mtu angejua? Basi ungesema tu kwamba bana,
Naomba nyanyuka, nyanyuka. Sitaki yani sitaki msamaha, toka kwangu.
si tungemsingizia hata mtoto wa nanili wa Emmanuel pale jirani.
Jamani.
Tena kalikuwa kanakujaga hapa kila.
Usinijaze hasira, nimekwambia toka, nyanyua, toka, toka, toka. Toka kabisa, toka. Niache nipambane na niacheni na aibu. Mimi nitajua naimaliza. Tokeni. Kizazi hichi kinakuwa nini? Se, hiyo ukoo Mungu wangu, nawaeleza nini? Vijana hawa wameshindwa kuwa na maadili. Wanatoka ndugu tumbo moja. Se, Mungu tusamee. Hawalijui walitendalo. Mungu. Se. Hii imenivuruga ya mwaka kabisa.